Mungu anaenda kuwabariki. I personally, I am full of love and I thank God so much for the grace ambayo Bwana ametutunukia kwa hili kanisa. I want to assure you and to tell you, precious people, we are doing well. We are doing well. If you use your physical eyes, you may judge wrong. But if you use your spiritual eyes, you will judge right. Praise the Lord. Kwa wale wanaotumia macho ya kimwili, they are judging wrong. Wanasema the church inakufa. The church haina watu. But for those who are using their spiritual eyes, they are judging right. Praise the Lord. So I will encourage you as your pastor, use your spiritual eyes to judge. Praise the Lord. And if you use your spiritual eyes to judge, you are going to judge right. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. So naamini Mungu anaenda kutubariki na Mungu anaenda kutuinua katika jina la Yesu. Welcome Mr. Odongo. God bless you so much. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I would like to tell you before I start teachings in this morning that your life, the life that you are living right now, your life started in the spiritual realm. Maisha yako inaanzia ulimwengu wa roho. Maana shetani akihitaji kukuweka chini, anakujanga spiritually, hawezi kuja physically. Akishakuweka chini spiritually, physically itakuwa very easy. Physically watakuchimbia kaburi ya kawaida. Physically wataona umepata ajali. But all those things inaanzianga in the spiritual realm. That's why wakati mtu amelala, the body is asleep, the body, mwili umelala, but your spirit is awake. Sasa zile vitu wanga unaota, it is your spirit ambayo inaona. And if your spirit it is not strong, utawekwa chini. Maisha unaoishi saa hii yalianzia ulimwengu wa roho. Your life, it is spiritual. Maisha yako si physical. Ukiona umekosa pesa, inaanzia spiritual. Ukiona umefutwa kazi, inaanzia spiritual. Ukiona umepata ajali, inaanzia spiritual. Ukiona umekosa rent, inaanzia spiritual. Your life starts in the spiritual. Watoto kukosa karo inaanzia spiritual. Kwa sababu in the spiritual realm hapo ndo kuna kuanga na vita. Sawa, hizi vita unayoona za physical. In the spiritual realm hapo ndio your battle ilianzia. So pray. Everything, every battles inaanzianga kiroho. Inaanzia? Can I give you an example? That's a very simple example. Huyu Amos, brother Amos, 2022 ulikuwa na watoto wangapi? 2025 ulikuwa watoto wangapi? Ulipewa jina mtoto wako hiyo time 2022. Ulikuwa umejua utazaa gani? But the spiritual realm alikuwepo. So ilikuwa imebaki manifestation in the physical realm. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. That's why we were in a couples meeting, a pastor or a bishop alikuwa anahubiri anasema ya kwamba kwa nyumba yake kuna two faces. Face ya kwanza iko university, face ya pili iko prime, nini? Hii, PP2. Hapa katikati kuna gap. Unakumbuka Mr. Odongo? Hapa katikati kuna gap. Yaani anamaanisha ya kwamba wale watoto wawili wa kwanza wako university, hawa wawili wako baby class. Hapa katikati kuna gap. Halafu akasema kwamba aka kamwisho hatukuwa tumekahesabia, kalikuwa bonus, kalikuja tu kama hatujui. Ama mimi nasema hivyo. Kamwisho kalikuja kama hakajui, lakini ulimwengu wa roho kalikuwepo. Ulimwengu wa roho kalikuwepo. Nani angejua siku moja Sara angezaa Isaac? Lakini Mungu anamwambia kwamba utakuwa baba wa mataifa, utakuwa mama wa mataifa. Anacheka, anasema how? Halafu wale wageni wanakuja kutembea kwake. Halafu anamwambia Sara, utabeba mimba. Sara anacheka, si ni kweli? Anasema mimi nimepitisha menopause, nitapata mimba wapi? Anacheka. In the spiritual realm Mungu anaona Isaac kako. But in the physical realm hakako. So Sara alikuwa anatumia macho ya kawaida.
Kuona hii mama haiwezekani. Alikuwa anatumia science ya kawaida, anasema hii kitu haiwezekani, lakini Mungu anasema kwamba I am beyond your science. Mimi niko juu ya science, niko juu ya mawazo yako. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya imani inahitaji wenda wazimu wa imani. Hebu kama uko na jirani karibu, mtingize, mwambie wewe na mimi ni wenda wazimu wa imani. Mtingize tu, wewe na mimi ni wenda wazimu wa imani. Yaani ukitoka asubuhi hauoni vile unaweza kuwa na 1 million, lakini imani inakuambia jioni utakuwa na 1 million. Halafu mtu anatumia science atasema kwamba huyu mwanaume ako na nini? Na kichaa. 1 million itatoka wapi? Itatoka wapi? Mambo ya imani inahitaji watu wanaotembea kiroho. Walk in the spirit. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mimi jana nilisikia kama napiga vigelegele kwa muujiza ambao si wangu. Ushaipiga vigelegele kwa muujiza ambao si wako? Nilienda Heaven's Gate. Lini? Nilienda mwezi wa 8. Nilipoenda mwezi wa 8 kuna a certain lady ako US anaitwa Andrea. Akanitext akaniambia, "Pastor, pray for me, kuna mahali nimeapply kazi." Nikamwambia, "I'm not praying for you because that job you already have." Akasema, "Pastor, you don't understand. Hii kitu pastor, hii kitu unapitia so many what stages ndio ufika." Mimi nimekuambia kazi uko na, hata mimi sikuwa najua ni kazi gani. Mimi nilimwambia tu nilikuwa kwa maombi, imani inaniambia atapata. Yaani uko kwa maombi unakuanga mwenda wazimu wa vitu zingine, unaanga mtu akiona asitendeke unaonanga zinatendeka. Praise the Lord. Mimi nilimwambia hivyo na tukaachana na akanitumia fare ya kutoka Heaven's Gate mpaka hapa. Wakati nimeenda pia amenitumia. Sasa jana akanitext. Hebu nipe hiyo simu yangu nikupe, ilichukua pale. Akanitext akaniambia, "Pastor, guess what? Ile kazi imeenda through. Ile kazi imeenda through." Mimi hata saa hii acha nikwambie, sijamuuliza ni kazi gani. Sijamuuliza ni kazi gani. Lakini alikuwa ananiambia, "Pastor, nikipata hii kazi nimeshinda gavana wa Kenya." Mimi sijui ilikuwa kazi gani, lakini mimi nilikuwa naambia hii kazi umepata. Sometimes wachana kuwa na uoga. Semanga vitu zimetendeka. Sema tu imetendeka. Nisitukwamos. Sema tu imetendeka. Praise the Lord. Na imani ya kiujinga ujinga. Leo acha nikuambie, unaona vile vitu tunasema hapo ujinga ujinga za imani ndio zinatendekanga. Sawa, zile vitu najipanganga nazo. Zile vitu tunasemanga tu, unaenda wapi? Kazi. Interview. Ah, hiyo ushapata. Na uende. Hiyo vitu ujinga ujinga ndio mtu anaendanga anatoboa. Lakini leo unasemanga ngoja kwanza niende fasting, nifunge, niombe, utafunga. Na Mungu alikuwa anataka tu imani. Hebu guza jirani yako mwambie uko na imani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka nimalize ujumbe wangu ambao nilianza inaosema kwamba the covenant of wealth. The covenant of wealth. Kwa Kiswahili ni agano la utajiri, sio? Utajiri ni wealth. Thank you so much. Agano la utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Let's go in the book of Mark chapter 11 verse 20, 24. In the book of Mark chapter 11 verse 24. Ndio namalizia hiyo ujumbe wangu, the covenant of wealth. Mark iko in the book of Old, iko in the Old Testament. Eh? New Testament, Mark. Sorry. Shatoka kwa Matthew unaenda Mark chapter 11 verse 24. Kama umepata unaweza soma tu.
Mark 11:24, the Bible says, "Therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it, and it will be yours."
Yes. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Praise the Lord.
When you go on your knees, when you come in the church to pray for that job, to pray for that marriage, to pray for that money, you should believe that you have already received. That's why nimeanza kusema kwamba faith normally move mountains. So Mungu anasema kwamba umeombea kazi, umeombea ndoa, umeombea ufanisi, anasema believe that you have already received. Amini tayari umepokea. The reason why things don't happen in our life, we have little faith. Tuko na imani ndogo sana. Lakini kama tungekuwa na imani ndani ya mioyo zetu, ndani ya maisha yetu, nyinyi wote hapa mngekuwa na kazi. Nyinyi wote hapa mngekuwa mmesimamisha magari pale nje. Nyinyi wote mngekuwa na mashamba hii Nairobi. Now Mungu anataka you raise the standard of faith in your life. Na imani haikujangi kwa sababu umeokoka ama hujaokoka. Hata mtenda dhambi akiwa na imani atapokea. Praise the Lord. So maandiko inasema kwamba when you go on your knees, when you go to pray, when you come to church, believe that you have already received your miracle. Amini tayari umepokea muujiza wako. Just believe. That's why the Biblia inasema kwamba and Jesus told that woman who had the issue of blood, akamwambia, Mama, your faith has made you well. Not your offering, not your fasting, not because you are coming from a wealthy family. Uh-uh. Jesus told her, your faith has made you well. Hebu jiambie jirani yako, your faith will make you well. Praise the Lord. So, I am teaching about wealth. But before I continue with the wealth, I should tell you that we are going to pray God to release wealth in our life. But we must believe we have received. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You must believe. Lazima uamini. Umeombea mgonjwa, amini mgonjwa amepona. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Umeombea, kuna first, second na third. Eh? Nenda hiyo John ya 3 chapter 1 verse 2. John ya 3. Today I will be very quickly. Yes? Inakuwa third John ama second, third John. Third chapter 1 verse 3, verse 2. Yeah, before Jude. Yes.
3 John chapter 1 verse 2, the Bible says, Dear friend, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you, just as you are progressing spiritually.
Thank you. Kuna mwingine anaweza kuwa na nakala nyingine?
3 John chapter 1 verse 2.
Hiyo ni nakala gani?
New King James. No, King James. Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth.
Thank you. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Nimeanza kukuambia kwamba kila kitu kinaanzia wapi? Kila kitu kinaanzia wapi? In the spiritual world. Amen. Ikiwa utafanikiwa, itaanzia wapi? In the spiritual world. Ikiwa utakuwa na pesa, itaanzia in the spiritual. Ikiwa utakuwa na mke, itaanzia in the spiritual world. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
So maandiko inasema kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na ya kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hivyo inamaanisha your spirit lazima ifanikiwe kwanza ndiposa wewe ufanikiwe. Because your spirit carries life. Your spirit carries wealth. Your spirit carries prosperity. Ndio maana mimi nakuja na kitu, sikuji na nyota, ninakuja na roho. Kukuambia kwamba pokea roho ya ufanisi, pokea roho ya utajiri, pokea roho ya afya. Amen. Ndiposa wewe ufanikiwe. Maandiko inasema ufanikiwe vile roho yako ifanya nini? Inafanikiwa. So God is dealing with the spirit. Kila mtu hapa uko na roho. Uko na roho. Na kuna tofauti ya roho na nafsi. Nafsi ukishakufa inarudi kwa muumba wake. Lakini roho inaweza toka iende ingie mtu mwingine. Ndio maana unasikia wanasiasa wanasema kwamba roho ya the former prime minister inaishi kwa msichana wake. Ndio anasema, mimi sijui, hao ndio anasema. Hata sio umekuwa ukisema hivyo. Kwa nini utambue roho ya mtu amekufa inaweza ishi? Kwa sababu roho haikufangi. Spirit haikufangi. Ndio maana unaona ya kwamba mtu aliyekufa anaweza kukutokea. Spirit yake inakuja. Ikikutokea inakuja kwa mfano ya mwili wake. That is the spirit. Ndio unakuta mtu anafika miaka fulani na miezi fulani, mambo inaanza kutendeka. Maroho ya watu waliokufa zinaamushwanga na zinaanza kukupiga vita. Praise the Lord. So maandiko inasema kwamba in fact Biblia inatambua kuna roho. Ndio maana inasema kwamba inasema ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ukitaka kufanikiwa kwa maisha yako lazima roho yako ifanikiwe. I don't know why you people ni kama mko very dull. You don't receive the message. Anyway, I am receiving in Jesus' name. My spirit, naomba ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Maana naona wewe hutaki kufanikiwa, unataka kuitwa tu maskini. Ukipiga simu nyumbani unaanza kupiga hesabu, huyu anapiga simu anataka nimlipie school fees ya watoto. Sometimes piganga simu, mnauliza, umeangalia M-Pesa, nimetuma kitu. Maana roho yako inafanikiwa. Si Mungu akufanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Utakapofanikiwa majina watu walikuwekea itabadilika. Praise the Lord. Kama nakuita omba omba, roho ya kufanikiwa ikiwa juu yako, hilo jina linaondoka. Roho ya mafanikio inabadilisha kila kitu kwa maisha yako. And that is the spirit we want, the covenant of wealth, the covenant of prosperity. Praise the Lord. Roho ya ufanisi, agano la ufanisi. Tusikuwe tunaita tu maskini, kanisa na maskini. Mimi sioni maskini hapa, mimi naona matajiri. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lakini roho ya ufanisi ikishuka, hata wao watajua. Maana wataona kwa macho vile vitu vinabadilika. Wataona vile watu wataanza kuendesha magari. Amen. Mpaka mwanze kuitwa Illuminati. Kama wewe hujawahi itwa Illuminati bado, bado. Lakini kama ushawahi itwa, ujue you are on the right track. Kwa sababu shetani ameshaona penye unaelekea. So anaamua kuchafulie mapema kama hujafika pale. Praise the Lord. Usianze kulia. Usianze kulia, shukuru Mungu, Bwana asante. Umewafunulia penye neno, ndio maana ananiita Illuminati. Kwani Illuminati ndio anakuwa na pesa Mungu. Si hata uko na pesa nipe. Mungu anakupea pesa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea Bwana akupee pesa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akufanikishe katika jina la Yesu Kristo. Yesu akasema hivi, sikiliza. Yesu akasema maneno ninayozungumza ni roho na inafanya nini? Inaumba. Na ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Now listen to me. If you have any gift in you, that gift must produce money.
Kama wewe una gift ya kuona, hiyo gift produce pesa. Kama wewe una gift ya biashara, hiyo gift produce pesa. That's what I'm trying to mean. Hauwezi kuwa gifted alafu unakuwa maskini. How? Mimi nakataa kitu ya kuambia ati watu kusemanga ni mapastors ni maskini. Mimi nakataa kwa jina la Yesu. Pastor si maskini. Mapastors wengi wako na makampuni huku, pastors mpaka hata pastor wengine wako na petrol station, wengine wako na mabusiness huku. Pastor si maskini. Pastor mwenye maskini ni mwa kujitakia. Hata Mkristo ambaye ni maskini ni kujitakia. Piga hesabu kwa akili yako, what can I do? We, nyinyi mnayefanya kazi, msitegemee tu kazi mnafanya. Tafuta biashara, side hustle, side hustle, weka biashara. Weka pale mboga. Ukishatoka ofisini vaa apron, kaa pale kati ya watu mboga, kati ya watu mboga, cho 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 cho, nitaanzisha hiyo. Ya kati ya watu mboga, na nitakuwa naambianga hapa washirika wote, mkuje mnunue mboga kwa Pastor Titus. Promote my side hustle. Ni njia ya kutafuta pesa. Juzi nimekuwa nikishana mama kwa mwambia kwamba nataka kuanza kuuza viazi. Si nilikwambia? Nataka kuanza kuuza viazi. Maana viazi watu wanakulanga usiku na mchana. Nataka kuanza kuuza cabbage. Watu nilipiga hapa nilisema hapa nataka ni mtu akuje aseme nimfungulie nimnunulie nini ya kuuza uji. Ile inaitwa blender. Aeke hapa. Si niliwaambia hata hiki ilisha kwa sababu alikuja akafungua hapa uji power. Hata wiki ilisha kuna uji power hapa. Sasa imagine kutoka Sabasaba mpaka cooperative yote hakuna mtu anauza uji power, ni huyo mwenye ako hapa. Akili haya, nikamwambia mke wangu, hey, nataka niweke chemistry. Wiki iliisha mtu alikuja akaweka chemistry pale. Sasa unaona kutoka cooperative mpaka kule kwa dio hapo katikati chemistry ni moja. Hiyo mama anauzanga sana. Ideas zinakujanga tu. Wakati unataka kufanya unakutanga tu Mungu, sijui ni Mungu ama ni shetani, anatuma mtu mwingine anakuja anaanzisha hapo. Mpaka unajiuliza, si kitu nimekuwa nikiwaza juzi. Ukiwaza kitu usiende kulala, iweke kwa matendo. Mimi nikipata mtu hapa anasema pastor, nataka kufungua biashara lakini sina capital, mimi namsupport. Mimi nilifurahia sana na huyu dada amekuja leo, Lorena, si ndio? Nilienda nikakuta Lorena anauza mandazi. I was so happy. At that I was so happy. Haya, kuna msichana hapa anauzanga uji. Kuna msichana anakaanga pale, kasichana kale kamemaliza form 4. Kanatembezanga uji. I love that. Si tu ukae kwa nyumba unangoja mama akupee na umemaliza school. Ama umemaliza university, secondary. Look something you can do. Pika mandazi, anza kutembeza mandazi ukitembea. Leta kwangu ninunue ya 200, niweke hata ikioza niweke hapo. Bora nimekupromote. Ukweli ama uongo? Usingoje taki sana. Unajua kuna watu wengine mpaka Mungu awape ideas. Na akiwapea ideas usiende kulala nazo. Iweke kwa matendo. Look something you can do as a Christian. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mora ameingia. Mora simama kuja hapa, nataka kufanyia example kwako. Mora kuja. Let me use an example kwa Mora. Kwa sababu sasa ameingia. Praise the Lord. Uko form? Ongea na mdomo. Ako form 4, praise the Lord. Mora ako form 4. Akimaliza form 4, sitahitaji Mora akae kwa nyumba. Atafute kitu anaweza fanya. Huyo Mora nimnunulie hata trolley. Nimwekee ndani sambusa. Ama nimwekee ndani inaitwanga aje zile vitu watu wanauzanga ya smoky na mayai. Niambie Mora, anza kusukuma smoky. Ukienda na mimi namsukuma na maombi. Mora atafika mahali anatengeneza na unaenda wapitia huko. Pitia huko Mora. Pitia petroli kujia, praise the Lord. Mora anaanza kusave kama bado hajaenda university. Hivyo ndio vile watu hutengeneza pesa. Usingoje upewe pesa. Umepewa from class 1 mpaka form 4. Ukifika form 4, anza kupiga akili. Praise the Lord. Anza kupiga nini? Akili. Mimi nafurahia sana watoto wanaoenda shule boarding, wanaona sasa kwa hii shule naweza uzianga watoto nini? Naweza uzia kuwa nauzia watoto nini? Mimi kuna kijana mmoja alikuwa anaendanga hapa, alikuwa anatoka Nairobi, alikuwa anasoma kule Western Vihiga. Alikuwa ananunua maswiti, maswiti, maswiti mingi, anaenda nazo shule. Akiingia asubuhi anauzianga tu mwanafunzi 5 bob, alikuwa Mkikuyu. Wala sio wala unajua tu Kikuyu anakuanga. Anauzia watoto na 10 bob moja, 10 bob moja. Hey, shule zikifunga ako na pesa. Akija kwa toka shule anaringia watu kwa mtaa, mpaka watu wanasema huyu mpaka kweli Illuminati. Hii pesa tu hapa ni student, si student, si ati ni Illuminati, ni akili ako nayo. Wanafunzi kwa nyumba.
Ukimaliza form 4, anza kupiga hesabu vile utapata pesa. Mimi wangu Royal nitaanza kumfundisha mapema. Asikuwa ananiambianga baba, nipatie pocket money, hapana. Akishatoka shule namfungulia biashara pale, kaa kwa ile duka, uanze kuuzia watu, profit ni yako. Mama Angel, mtoto mwerevu ni mtoto mwerevu. Si ni ukweli? Mtoto mwerevu ni mtoto mwerevu. Sasa Mama Angel atanikuuliza, sema tu ukweli. Angel anashika kitabu na akienda shule si anapita. Mtoto mwerevu ni mwerevu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtoto ni mjinga, usimpige niletee. Baba, katika jina nangoa hii roho ya ujinga, nangoa napanda roho ya akili, atakuwa mwerevu. Wewe utachapa mtoto utaua. Roho haipigwi. Unaweza piga roho. Roho haipigwi. Mtoto ekelea mkono, ekelea mguu, sio mkono ya kupigania maombi. Ekelea, sema hii roho ya mababu. Kwanza anzia na jina lenye umemuita. Umemuita nani? Omwami. Omwami. Anzia hapo. Omwami, wewe nimekuita Omwami. Watu ambao hawakuwa wanasoma. Wewe toka ndani mwako Omwami, toka, toka. Omwami baki clear. So your generation. But if you go in our culture, Omwami, a leader, king. Thank you. Praise the Lord. Ama ugomani uongo. Hii ni udigest kile ambacho pastor amefanya nini? Amesema na amefundisha. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko imesema kwamba ufanikiwe vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hivyo roho yako ikifanikiwa utafanikiwa. Roho isipofanikiwa hautafanikiwa. Swali ni kwamba mafanikio ni nini? Ni nini mafanikio? Maandiko yanasema ufanikiwe. Hiyo kufanikiwa ni nini? Kwa nini maandiko yanasema ufanikiwe na umeokoka? Inamaanisha unaweza okoka na usifanikiwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba ufanikiwe vile roho yako ifanyavyo nini? Sema kwa sauti, ifanyavyo nini? Ifanikiwavyo. Uendeshe gari vile roho yako iendeshavyo. Haleluya. Upate kazi vile roho yako ipatavyo. Kwa hivyo roho yako ikipata kazi utapata kazi, kwa sababu kazi inaanzia kiroho. Ukiona mtu ana shida ya ndoa, wachana kupigana na huyo mtu. Enda tu uchokore kwa anga, uanze kucorrect vitu. Spana zikazwe ama spana urusi, hiyo gari itaanza kuenda. Wachanga na kupiga watu. Wanaume msikuwe mnapiga wanawake. Wanawake msikuwe mnainua midomo, endeni kiroho. Kama mume wako ni kichwa ngumu, wewe enda uloose nut. Kichwa itaruhusu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kupigana naye. Utapigana naye utachoka. Praise the Lord. Kuna mwanaume mmoja nimekuwa na yeye juzi, simtaji, akawa ananiambia pastor, bwana yake anaishi ng'ambo. Akaniambia pastor, nilikuwa navurugana na mke wangu sana. Yaani mke wake anaishi ng'ambo, anaishi Kenya. Nilikuwa navurugana na mke wangu sana. Sasa mimi siku moja nikamwambia usivurugane na yeye. Wewe tafadhali enda tu umsikilize, enda umsikilize. Kumbe mke wake akishaenda kazi, anakuwa na mambo mengi mpaka akili inasimama. Hasa akija anatafuta mahali pa kurelease. Na akiliza nanga break. Mpaka mwanaume naye pia naye anachukulia pale. Naye wanapelekana pa police station. Nikamwambia yule jamaa, nilimwambia hivi. Nilimwambia vizuri sana. Nilimwambia Jesus is the head of the church. Man is the head of the house. Nikamwambia Jesus is not the head of your house. You are the head of your, according to the Bible. Being the head. Nikamwambia wewe ndio uko na akili, umembebea. Wewe ndio uko na mawazo, umembebea. Wewe ndio uko na macho, umembebea. Wewe ndio uko na mdomo, umembebea. Wewe ndio uko na masikio. Funga mdomo yako. Wacha aongee. Wakati alipofanya hivyo, alisema pastor, nashukuru ndoa yangu ilipona. Kuna wakati mwingine hata bwana wachenga na wewe kuinuka. Ukiona mke wewe usiende brrr, tafuta forward ama forward reverse ama wewe finya tu hiyo button. Pause na wewe unyamaze. Wakati mwingine katika ndoa kunyamaza ni dawa. Kunyamaza ni dawa.
Na kama wewe unanyamaza, mke wako ataachana na wewe. Jua najua hata akirusha hautarudisha. Na kuna wanawake wengine wakionanga wamerusha na wamerudia, hiyo ndio furaha yao. Wanasema wacha nirushe moja alafu nikae tena tafanya. Akirusha wewe nyamaza. Wewe usirushe, utaharibu mambo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha niwaambie ndoa ni nzuri. Amen. When you get the right person. Amen. Tumalizie Psalms 112 verse 2. Zaburi. Mama mmoja alinipigia simu nikiwa na mke wangu. Hiyo siku nilisahau kuweka simu, nilisahau kuweka simu kwa masikio, nikaweka loudspeaker. Kwangu akisikia. Akaniuliza swali, "Pastor, nimekupigia simu nikuulize swali moja na unijibu kweli." Akaniambia, "Pastor, hii ndoa niko ndani ni yangu kweli?" Hey. Alikuwa direct kwa swali. "Pastor, hii ndoa niko ndani ni yangu kweli?" Na unajua kuna watoto wangapi? Wawili. Hey, nikoshindwa kitu cha kujibu. Nikasema sasa nitajibu aje huyu mama? Nitamwambia ndoa ni yake ama juu alikuwa anategemea swali nitajibu nitakalofanya nini? Nitamjibu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia ni yako. Akaniambia, "Pastor, unanidanganya." Nikamwambia kumbe ulikuwa na jibu. Kumbe ulikuwa na jibu. Ulikuwa unangoja pastor endorse. Hey, praise the Lord. Mtu anakuuliza swali lakini ako na nini? Ako na jibu. Sasa anangoja pastor confirm. Mimi wacha nikwambie leo kama pastor wako, mambo ya ndoa ya mtu usikuwe una comment vibaya. Hata ukiona kunachomeka, wacha kucomment vibaya. Ombea hawa watu. Watu wawili wanaopendana, hata wakiachana watarudiana. Wewe mwenyewe unawavuruga ndio utaibika. Wewe ndio utakuanga topic. Hey, mama fulani aliniambia nikuache, huyo mama kumbe alikuwa anakutaka. Bala hata mama hakuwa anamtaka, alikuwa anampea tu ushauri. Hakuwa anakutaka, hata mimi nilikuwa naonanga, vile alikuwa anakuangalianga hivi. Hey, wewe. Leo niulize mlango, just me one, mnasemanga aje? Niulize one door, niulize mlango, niulize mlango mula. Why you ask me one door? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilifanya makosa siku moja. Nikaambia mama fulani, bwana yako ameoa mke mwingine. Sasa ninakushauri wewe toka uende upumzike kwanza, halafu utarudi. We! Mimi ndo nilimwagiwa moto. Mama si akatoka. Akatoka na watoto. Akaenda na mama alikuwa anafanya kazi hapo, anapata pesa zake. Bwana na yeye anafanya kazi kwa KRA, anapata pia pesa zake. Na ameoa second wife. Na mimi nimwambia bwana mke toka ili uende upumzike, akili itulie. Wewe wacha bibi atoke na watoto. Akaenda kagomboa nyumba, akaanza kusomesha watoto mwenyewe. He, ile siku bwana alirudi akamnunulia gari. Bibi alipoona gari imenunuliwa, Pastor Titus aliniambia nitoke. Juu ameona nini? Ameona gari. Watu wapenda nao, tena siku moja atanunuliwa gari. Topic itakuwa wewe. Mama aliona gari imesimama Harrier mpya. Hiyo siku ilikuwa KCS imesimama pale, ameletewa kama gift na bwana yake, na bwana ako na bibi mwingine tena ameoa. Mama alipoona tu Harrier imesimama, Pastor Titus kwa akili chwa, toka kabisa aenda. Mama akaleta bwana karibu. Bwana akamuuliza, jamani bibi yangu, kwa nini uliniacha? Pastor, bibi yangu, bwana yangu ni Pastor Titus. Ananiambia nitoke. Akaniambia si mzuri. Uma bibi mwingine, umenunulia gari. Mimi sitawahi kukuacha. Wewe ni wangu. Bwana atanunuliwa gari, utakuwa topic. Achana na wao. Mbele jirani yako, achana na wao. Hao watu waombeenge tu neema ito. Siku ya leo nakutananga na wewe namwambianga, mama uliniuza. Bwana akubariki. Nilikutana na yeye last week. Nilikutana na yeye last week. Kwa Komoroko. Kama nimepaki gari mahali. Akaniambia, Pastor Titus, kuja unisalimie. Nimeshika Royal kwa mkono tunatembea hivi. Nikasema, huyu ni nani? Huyu ni Royal. Hey, Pastor umenitupa. Akamwambia, hey, mama uliniuza. Lakini unaendelea aje? Unaendelea hivi, bwana yako anaendelea vizuri, lakini pastor tunavurukana, neema iwatoshe.
Sitaki comment. Nilimwambia tu neema ifanye nini? Iwatoshe. Nikumbuka vile alinigeuka baada ya kuona haria. Nasemanga tu mama, neema ifanye nini? Iwatoshe. Lakini pastor, nahitaji maombi yako. Aki Bwana ananisumbua, kuna yule mwanamke analalanga tu kaniacha na baridi. Neema ikutoshe. Nikamwambia mama, ushauri naweza kukupea. Unaona kwa nyumba ukiwa na baridi, ukiwa lonely, wewe toka kwa nyumba enda uingie ndani ya area. Funga milango za area, wewe lala. Hapo ndani kuna joto. Kitu kilifanya nikageuka ni nini? Ni nini? Na mimi nikuulize kanisa, nilimpea ushauri mbaya ya kumwambia atoke aende apumzike, afikirie what next. Kwa sababu akiwa pale hawezi fikiria. Tangia hiyo siku mtu apigwe kwake akose kupigwa, mama, wacha tuombe neema ya Mungu ifanye nini? Ikutoshe. Mambo ya kuambia mtu toka, Hata kama Bwana ameoa bibi mwingine, mama, tuombe Mungu atavuruga tu ile ndoa na Bwana atafanya nini? Na ni kweli huyo naye ako mbinguni wanga anasikia. Hebu soma hiyo scripture. Psalms 112 verse 2.
Psalms 112 verse 2. His seed shall be mighty upon the earth. The generation of the upright shall be blessed.
Wow. Wazao wake watakuwa hodari duniani. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Uzao wako utakuwa hodari. Nini maana ya hodari? Nini maana? Nani anaweza kufafanua hodari? Thank you. Kwa hivyo maandiko inasema kwamba uzao wako utakuwa hodari duniani. Uzao wako utaheshimika duniani. Uzao wako utaenea duniani. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Kizazi cha wenye haki kitabarikiwa. A righteous man. Ndio maana Mungu anasema kwamba yule ufanikiwe. Ni lazima, si eti ni tafadhali, ni lazima. Kwa sababu Mungu hakuumba maskini. Kuna mahali maandiko yanasema kwamba mtu anaweza nifungue mahali maandiko yanasema, I think in Psalms 23 verse Psalms 23 verse 2. Hebu nisome. Psalms 23. Psalms 23 verse 2. Thank you, Jesus. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Hiyo ndio kitu nilikuwa natafuta. Sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Alafu anasema verse 4. Verse 4. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Ndugu Amos, please come. Come. Biblia inasema, kaa nyuma yangu. Bwana ndiye hunifanya nini? Huniongoza. Huyu ni mtu ambaye ameokoka. Mimi ni kama Bwana na mimi ni mchungaji wake. Nifuate. Yeye anafanya nini? Ananifuata. Anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, alafu anasemaje? Sitaogopa. Kwa nini asiogope? Nifuate. Kwa nini asiogope? Kwa nini huyu ndugu yangu asiogope? Alafu anafanya nini? Anaongozwa. Anafanya nini?
Sasa Mungu anajua kwamba ninaenda kupita kwenye bonde, kwenye uvuli wa mauti, na Mungu anajua kwamba huyu hataungua, hatatokomea, hata backslide. Anasema kwamba anapita ndani, lakini Mungu ndiye anayefanya nini? Mungu ndiye anayemuongoza. Anamuongoza katika utajiri. Hataogopa. Wakati anafungiwa nyumba hataogopa, maana anajua kwamba Bwana, si karibu hata siku moja ufungiwe nyumba. Anajua Bwana ni mchungaji wake. Anasema hata kama nitakosa najua kesho. Kwa nini? Bwana ndiye mchungaji wake. Praise the Lord. God bless you so much. So Mungu anasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Haya, Daudi anasema sitapungukiwa na kitu, katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Sasa hapo nataka nidwele hapo. Hii malisho ya majani mabichi hunilaza inamaanisha nini? Malisho ya majani mabichi hunilaza, majani.